Chanzo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Godfrey Sanzu, ni mtumishi wa Mungu, nimeokoka na ninampenda Yesu, na ninakushauri pia hata wewe mwana wa Mungu mtazamaji kutokea mahali popote, kama bado haujampa Yesu maisha yako, ni vema kama ukampa Yesu maisha yako ili kusudi kwamba atawale maisha yako, akupe uzima wa milele alionao yeye, maana tunampokea yeye Yesu mwana wa Mungu kwa kuwa uzima wa milele uko pamoja na yeye, na wala hakuna mtu mwingine tena hawezaye kutuokoa wanadamu kutoka katika dhambi na vifungo vyetu vya namna tofauti tofauti tulivyo navyo, isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye peke yake ndo kama vile tunamuita ni jenerali wa msalabani, shujaa wa msalaba. Alikufa kwa hiari yake ili kusudi kwamba atuokoe mataifa, ili kusudi kwamba atutoe wanadamu kutoka kwenye dhambi na vifungo tulivyobebeshwa na adui shetani hapo kabla, na dhambi ambazo huwa tunatenda kwa hiari yetu wenyewe. Sasa mwana wa Mungu alikuja kwa ajili ya kututoa katika hayo yote. Kama bado hujampa Bwana Yesu maisha yako, huu ndio wakati wenyewe. Amen. Kwanza kabisa namshukuru Mungu na ninatambua uwepo wa Bwana mahali hapa kwamba yeye ndio anayetupa nguvu na uwezo, na kila kitu ambacho tunakifanya katika maisha yetu yote inakuwa ni kwa ajili ya mapenzi yake, kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen. Namshukuru Mungu pia kwa ajili yako. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye hata anaweza kufanikisha injili ya Bwana inaweza kusonga mbele. Watumishi wa Mungu walioko Tanzania na nje ya Tanzania, wote wanaofanya kazi ya Mungu kutokea ulimwenguni kote, akina David Richard, Nabii David, na mtumishi wa Mungu Edmund Mystic, Nabii, mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Kabugumila, Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu Mwakasege Christopher, Bwana ambariki sana, na watumishi wa Mungu wengine wengi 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 ambao hatuwezi hata tukamaliza kwa kuwataja kwa majina yao. Amen. Sasa siku hii ya leo nimekuja mbele zako, ninataka nishare na wewe kitu kimoja kwa habari ya nchi yetu, yale ambayo Bwana alinionyesha na kunifunulia, yale ambayo Mungu alinifunulia, na si hivi karibuni, ingawa mimi ninakuja ninayasema hivi karibuni, lakini mambo haya Bwana aliyafunua kwangu ni zaidi ya mwaka mmoja nyuma uliopita, ni zaidi ya mwaka sasa hivi. Na wakati ule Bwana aliponionyesha kwa habari ya nchi yetu, kwa habari ya taifa letu, maono yale yaliniterify sana nafsi yangu kiasi kwamba mpaka nikasema kwamba ngoja niandike. Nilikuwa sina tabia hata ya kuandika maono yoyote ile baada ya kuona, lakini kwa haya ikanibidi hata niandike. Nikachukua peni, nikachukua notebook, nikaandika ili kusudi kwamba nisije nikasahau details yoyote ile. Lakini ingawa kwa wakati ule nilikuwa sielewi hata maana yake ni nini, kwa sababu nilikuwa nikijaribu kuiangalia nchi yangu, nikijaribu kuliangalia taifa langu na kile nilichokiona kwa wakati ule, nilikuwa naona ni kama vile ni vitu ambavyo havishabihiani, yani hai make sense. Ni kama vile yani mimi mwenyewe sielewi ni nini nilichokiona. So hiyo ikawa ni sababu mojawapo iliyonifanya nikasema ngoja niandike afu nipotezee. Lakini namshukuru Mungu wakati huu na majira haya Bwana amenikumbusha tena kusema kwamba now it is the time you can speak it, you can share with people. Kwanza kabisa ikumbukwe kitu kimoja. Neno la Mungu linasema hivi kwamba kwenye kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7, neno la Bwana Mungu wetu linasema kwamba hakika Bwana Mungu hatofanya neno lolote pasipo kuwafunulia siri yake watumishi wake manabii. Mungu wa mbinguni hatofanya jambo lolote, sio baadhi ya mambo, jambo lolote pasipo kuwafunulia siri yake watumishi wake manabii. Sasa Mungu anaweza kuwafunulia watumishi wake jambo fulani, watumishi wake manabii kitu fulani, kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sasa it is not necessary, sio lazima hao watu na wenyewe wasimame waende wakaseme ndipo ujue kusema kwamba kweli Bwana alisema. Hapana. Lakini Mungu kabla hajafanya kitu chochote kile kwenye nchi au kwenye familia au katika eneo lolote lile, kabla hajafanya kitu chochote kile, yeye kama yeye mkono wake kabla hajauingiza mahali popote, lazima kuna mtu atamfunulia. Sasa mara nyingi watu hao huwa hawasemaji. Mara nyingi watu huwa hawasemi, lakini katika majira haya tunamshukuru Mungu ametupa neema watumishi wake ya kuweza kusikia kutoka kwake, ya kuweza kuona yale yanayotuonyesha.
Ili kusudi kwamba tushare na watu wengine. Lakini Mungu hatofanya jambo lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake siri yake, manabii, hasa mambo ya kitaifa, mambo ya kifamilia. Lazima tu kuna mtu mmoja ambaye Mungu anataka kumfunulia siri yake. Maana manabii au watumishi wa Mungu kiujumla ni kama marafiki wa Mungu. Tukisoma kitabu cha Mwanzo, Bwana kabla hajaenda kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora, alikuwa anataka kuenda mwenyewe tu akauangamize, lakini moyoni mwake akawaza akasema, ninawezaje kumficha Ibrahimu jambo hili? Unaona? Ninawezaje kumficha? Yaani kuna namna fulani Bwana anaubeba mzigo wa kusema kwamba ninawezaje kumficha fulani jambo hili? Kwa hiyo Bwana atawafunulia watumishi wake siri zake pale itakapokuwa wakati umekuwa sahihi. Sasa basi, nitasema na wewe yale ambayo Bwana alikuwa amenionyesha na yale ambayo Bwana alikuwa amenisikilizisha kwa neno lake. Lakini kabla sijakwambia kile ambacho Mungu alinionyesha juu ya taifa letu, kwanza kabisa ningependa tusome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu 24 kuanzia mstari wa 14. Nitasoma kama jinsi ilivyoandikwa kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu kuanzia mstari wa 14, Matthew 24 from verse 14. Neno la Mungu linasema kwamba tena habari njema ya ufalme wa Mungu, ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari ashuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyumbani kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, hata sasa. Naam, kama jinsi tulivyosoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa 14. Neno la Mungu linatuhusia kwa habari ya siku za mwisho, nasi twajua kabisa kwamba sasa hivi tunaishi katika siku za mwisho. Kama ulikuwa haujafahamu, basi naomba nifanyike mjumbe wa Mungu katika maisha yako kukujulisha kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Manabii walitabiri kama vile vile walivyotabiri kwamba Yesu atakuja na alikuja. Pia vile vile maneno yao na utabiri wao na unabii wao uliendelea kwa kusema kwamba yatatokea mambo haya. Lakini haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Anatusii na kutuambia kwamba neno la Mungu litahubiriwa ulimwenguni kote kwanza. Yaani kila mahali, kila taifa, kila mtu kwanza atasikia. Lakini kusikia haimaanishi kwamba watu wao wote watakubaliana na yale ambayo neno la Mungu likiwa linawaambia au likiwa linawasihi kuyafanya. Lakini hakika neno la Mungu litahubiriwa ulimwenguni kote. Sasa neno la Mungu pia Bwana Yesu anaendelea kwa kutusii na kutuambia kwamba kusema kwamba katika nyakati hizo kuna watu watakuwepo mashambani. Yatakapotokea mambo hayo, hiyo siku ya mwana wa Mungu au nyakati za mwisho itakapokuwa ikitokea hivyo, waliopo mashambani Mungu anawasihi kusema kwamba wasirudi manyumbani kwao, na wale waliopo mijini walioko vijijini, neno la Mungu linasema hivi: basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari ashuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyumbani kuchukua nguo zake. Mwana wa Mungu, sasa nitakwambia kile ambacho Bwana alinionyesha. Haya ni maono ya Bwana Mungu wetu mwenyewe, na ninalihimidi na kulibariki jina lake sawa sawa na neno lake mwenyewe, kwa kuwa ameweka mzigo ndani ya watumishi wake. Si mimi tu, hata hao wengine mnaowasikia wakiwa wanaongea mahali pote huko duniani pia wanaambiwa na Bwana, na wanayoyazungumza ni yale yale. Sasa haya ndiyo niliyoyaona kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuhusiana na nchi yetu ya Tanzania. Nilikuwa katika maono, na katika maono hayo naweza nikasema kusema kwamba hii sio ndoto. That's why nimesema kwamba ni maono. Ninazijua ndoto na ninayajua maono. Nilikuwa katika maono ya Bwana, na katika maono haya nilikuwepo katika viunga vya taifa la Tanzania. Roho yangu ni kama vile ilikuwepo ikizunguka katika vijiji.
Vijiji vya taifa la Tanzania, katika miji ya taifa la Tanzania. Yaani ni kama vile roho ilikuwa haina utulivu, ilikuwa haisimami mahali pamoja. Yaani ilikuwa ni kama vile katika kufumba na kufumbua, in a blink of an eye my spirit inakuwa ipo kwenye kijiji fulani, in a blink of an eye my spirit iko katika kijiji fulani, in a microsecond my spirit ipo katika kijiji fulani, in another microsecond my spirit is in a certain city, roho yangu ipo katika mji fulani, tena katika mji fulani, tena katika mji fulani. Kwa it's like my spirit was wandering in the wall of Tanzania, in the land of Tanzania. Sasa niliona taharuki kubwa iliyokuwa ikitokea katika nchi ya Tanzania. Kwanza kabisa niliona jinsi ambavyo viongozi au niseme mamlaka za juu, yani in a governmental hierarchy, yani kwenye hierarchy za kiserikali au za uongozi au hierarchy za nchi kule juu kabisa kule hivi, niliona mtafaruku usiokuwa na majibu yaliyokuwa yakieleweka. Kwanza kabisa naomba ieleweke kitu kimoja kwamba katika maono yangu sikumuona rais wa Tanzania, lakini nilichokiona nilikiona kuhusiana na taifa la Tanzania, kuhusiana na Watanzania, kuhusiana na siku za zamani za Watanzania na kuhusiana na siku zijazo za Watanzania, lakini si serikali yenyewe kama yenyewe halisi tulionao sasa hivi madarakani. Sikumuona rais, sikumuona waziri mkuu, sikumuona makamu, sikumuona chochote kile. I never saw anything about hao watu. Kwa hiyo siwezi nikawazungumzia, ila niliona kuhusiana na taifa la Tanzania, niliona kuhusiana na wananchi wa Tanzania, niliona kuhusiana na maisha ya siku zijazo ya taifa la Tanzania na maisha ya siku zilizopita ya taifa la Tanzania, hata ambapo nilikuwa bado sijazaliwa, lakini niliweza kuyaona hayo maisha, kama vile tu ambavyo niliweza kuona siku zijazo ambazo hata sijazifikia. Amen. Sasa roho yangu ilipokuwa ikizunguka katika viunga vya miji na vijiji vya Tanzania, milimani, kwenye mabonde, yani maeneo tofauti tofauti, my spirit was moving, my spirit was hovering. Nikaanza kuona kama vile niseme sasa viongozi kwenye ile hierarchy ya juu kabisa ya nchi, nikaona kama vile mitafaruku na kutokuelewana. Niliona mitafaruku na kutokuelewana. Naomba unielewe kwa makini sana. Niliona mitafaruku na kutokuelewana kwa viongozi wa juu, lakini pia I saw embassies. It was like a riot in embassies. Yani ilikuwa ni kama vile vurugu au kutokuelewana katika balozi za nchi tofauti tofauti zilizoweka ubalozi wao katika taifa letu. And somehow somewhere there was a riot, a conflict, misunderstanding, disputes of embassies kwenye taifa letu. Yani embassy za watu wa nje, yani embassy za mataifa ya nje kwenye taifa letu. Yani natolea mfano, taifa la Kenya ina ubalozi Tanzania. Sasa ule ubalozi wa Kenya na Tanzania, ule ubalozi wa Tanzania wa Kenya nchini Tanzania unakuto kuelewana na Tanzania. Ehe, that is what I mean. So niliona balozi za nchi tofauti tofauti. It's like a riot. It was like a dispute of embassies. Kutokuelewana kwa balozi na nchi. Na hii yote ilikuwa inasababishwa na hali ya kutokuwa na amani katika taifa. Yaani hiyo yote ilikuwa inasababishwa, kiini cha hayo yote ilikuwa ni kutokuwa na amani katika taifa. Sasa kutokuwa na amani kulisababishwa na nini? Niliona Watanzania na mioyo ya Watanzania vijijini na mijini. Katika maono yale niliona hali halisi ya mioyo ya Watanzania, ya kwamba wao wenyewe wakawa wanajisemea mioyoni mwao kusema kwamba sisi hatujazoea vita, sisi hatujazoea kushika bunduki, sisi hatujazoea kupigana wenyewe kwa wenyewe, sisi hatujazoea kufanya maandamano, sisi hatujazoea kufanya vurugu. Yani vurugu vurugu kwa Watanzania ni kama vile niseme ni msamiati ambao kwao ni msamiati mgumu sana, ambao kuusolve ni kipengele kingine. Sasa niliona wakiwa hawana amani, lakini pia niliwaona baadhi ya wakazi wanaoishi mijini wakirudi vijijini kukimbia, sio wanarudi kwa amani, kama vile kunusuru maisha yao, kusema kwamba ngoja turudi kwanza nyumbani kwetu, kijiji fulani, kijiji fulani, kama vile ilivyo watu mjini, asilimia kubwa wanakuwa wanakwenda kwa ajili ya kutafuta maisha. Sasa niliona baadhi ya watu waliokuwa mijini wanarudi vijijini kwao kwa kama vile kujinusuru na hali ya sintofahamu ambayo ilikuwa ikiendelea katika nchi.
Lakini pia niliwaona na wale pia waliokuwepo vijijini, na wao pia wakiwa hawataki kukaa vijijini, na wao pia wanawaza kupandisha milimani. Niliwaona wanaoishio vijijini wakipandisha milimani. Kwa cha kwanza kabisa niliwaona wanaokaa mijini wakiwa baadhi wanarudi vijijini kwa kuwa nchi haipo katika hali ya amani. Lakini pia niliwaona wale wanaokaa vijijini wakiwa wanapandisha milimani. Lakini pia kitu kingine niliwaona baadhi ya wale watu watumishi wa, yani baadhi, unajua kwenye ile kila kijiji kuna wale wa, niseme kuna watu fulani wa busara. Niseme niwaite watu wa busara. Watu wa busara katika kila kijiji wakiwa wapo katika wengine niliona walikuwa wapo katika vijiwe vya kunywea pombe. Yaani wapo kwenye vijiwe vya kunywea pombe, wanakunywa pombe. Na katika vijiwe hivyo wanaongea na wanazungumza wao kwa wao. Wanasema kwamba basi na tuchague watu katika kijiji chetu ambao wanauelewa, at least wana ustadi wa maarifa kidogo, wameelimika, ili watuongoze katika ibada. Can you imagine? Yaani watu katika vilabu, katika vijiwe vya kunywea pombe na vitu kama hivyo, wanataka kuchagua mmoja kati yao ili awaongoze katika ibada. Yaani at least mwenye maarifa ambaye anaweza kafundisha, kafungua Biblia hii akawafundisha watu neno la Mungu. Mmoja kati yao at least awafundishe, awaelekeze neno la Mungu watakapokuwa wamekimbilia milimani, kwa kuwa amani haiko tena. Sasa nilipokuwa nikijiuliza hayo yote inakuwaje kuwaje, nafsi yangu ikaanza kuongea na mimi ndani yangu. My spirit was speaking to my soul, labda niseme hivyo. Roho inaongea na nafsi. Mimi Godfrey nikawa ninajiuliza sasa, mimi muonaji sasa ninajiuliza kabla sijamuuliza Bwana chochote juu ya haya ninayoyaona, nikaanza kujiuliza mwenyewe kusema kwamba mimi Godfrey ambaye nimezaliwa na ninalijua kusudi langu kwamba mimi nimeitwa na Mungu kuwa kama mtumishi wa Mungu ili nitangaze Injili na habari njema kwa mataifa na ulimwengu. Yaani nimsaidie Bwana katika kufikisha habari njema kwa wale wasiofikiwa. Leo hii mimi na mimi pia yanipasa niungane na vijana wenzangu au niungane na wenzangu katika kufanya vurugu mbele yangu, yani katika kwenye hiyo conflict, kwenye hayo kutokuelewana, migogoro ya ndani kwa ndani, na mimi leo hii nianze kuhusika kwenye migogoro ya ndani kwa ndani wakati mimi najua kabisa kwamba kusudi langu nimeitwa na Bwana kwa ajili ya kutangaza habari njema, tena na mimi mwenyewe niwe mtu wa machafuko. Yaani mjumbe wa habari njema huyo huyo tena ndo mjumbe ambaye wakati fulani tena inabidi nao mwenyewe ili usurvive you have to hit your brother. Yaani inabidi umpige your brother. You have, yani, for you to survive. Nikawa najiuliza mimi hapa ambaye nimeitwa na Bwana kama mjumbe wa habari njema, leo hii nianze kushika bunduki? Should I hold a gun? Sasa nilipokuwa nikijiuliza haya yote, ndipo Roho wa Bwana akasema na mimi. The Spirit of the Lord spoke to me. Akasema haya yote unayoyaona sasa hivi, haya yote uliyoyasikia, haya yote unayoyashuhudia, Watanzania wanalia mioyoni. Siku zinakuja mbeleni ambapo ule utungu, ndio maana nikaanza kwa kusoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo, kwa sababu maybe this is the foundation of my vision. Yaani huu ndio msingi wa maono yangu, kwa sababu nilichokiona hakuna mahali pengine popote ambapo naweza nikaliletisha na kile nilichokiona na neno la Mungu isipokuwa kwenye hiki kitabu nilichokusomea. Huu ni utungu, uchungu uliopo katika mioyo ya watu, na itafika wakati watu watashindwa kuvumilia, watu watashindwa kuendelea kukaa nayo moyoni, kutakuwepo na sintofahamu, wananchi watalia katika siku zijazo. Sasa katika hayo yote nilipokuwa bado nikiendelea kujiuliza yote kusema kwamba sasa hii maana yake ni nini, Bwana akaendelea kwa kusema kitu kimoja. Akasema ya kwamba watu kuna wakati utafika watasema bora hayati Mwalimu Nyerere. Kuna siku zitakuja huko mbeleni ambazo si njema kwa nchi yako.
ambapo watu watasema bora Dr. Mwinyi, ambapo watu watasema bora Mheshimiwa Mkapa, Benjamin William Mkapa. Wengine watasema mioyoni mwao bora Jakaya Kikwete, na wengine watamuuliza Bwana na watalililia jina la Bwana, kwa nini ulimchukua Magufuli? Kwa nini ulimchukua rais wetu? Kwa nini uliruhusu haya yote yamkute? Akasema vitakuwa ni vilio vya Watanzania, yatakuwa ni masononeko kwenye mioyo ya watu. Sasa nikaanza kumuuliza Mungu, tunafanyaje? Inakuwaje? Tunawezaje kujinusuru katika haya yote? Tunawezaje kutoka katika hii hali? Kwa sababu si hali njema. Sisi Watanzania tumezoea kuishi kwa amani. Hatujazoea mitutu, hatujazoea kuona makombola, hatujazoea kuona mishale, hatujazoea kuona bunduki zikilia, hatujazoea kuona mabomu yakilipuka, hatujazoea kuona hizo taharuki zote. Lakini sasa ndo kama vile tunakoelekea kwamba itafika wakati tutaanza sisi wenyewe kwa wenyewe. Yaani ni kama vile kiuhalisia, nadhani labda nitoe mfano halisi. Ulishai kusikia habari ya Congo DRC? Now the devil, Roho Bwana ndo anaposema ya kwamba shetani anaitamani amani ya Tanzania aichukue ili kusudi kwamba aipe majanga, umaskini, mateso na manyanyaso, vilio kwa Watanzania, kama vile zilivyo nchi za DRC, kama vile zilivyo hizo nchi ambazo mmekuwa mkizisikia kusema kwamba mtu wakati mwingine unaweza ukawa umekaa chini, mtu anapika chakula afu pembeni kuna silaha, bunduki. Yaani kusema kwamba chochote kitakachotokea wakati wowote, yani anaacha chakula hapo hapo anaenda kuingia kwenye mapambano. That is what I saw. Vita ya wenyewe kwa wenyewe. Yaani kiuhalisia ni vita ya wenyewe kwa wenyewe. Sio kama Tanzania itapigana na nchi nyingine ya jirani, hapana. Lakini zile balozi ambazo nilikuwa nimeziona ni kwamba kunakuwa kutokuvutana, kutokuelewana, kwa sababu ndani ya nchi kiini cha amani, amani imepunguka. That is what I saw. Ndio maana nikaanza kwa kusema kwamba maono yangu mimi ni kwa habari ya taifa la Tanzania. That's why in my vision, my spirit was moving around in the whole land of Tanzania, kwenye ardhi yote ya Tanzania. My vision is all about wananchi wa Tanzania, yale yaliyopita siku za nyuma na yale ya siku zijazo, lakini sio kwa ajili ya uongozi ulioko madarakani. Sikuona chochote kuhusiana na uongozi ulioko madarakani. May God forbid. Bwana aepushie mbali. Sasa ni nini kitupasacho kufanya? We have to pray. Child of God, we have to pray. Mimi ni mjumbe namba moja kama walivyo wajumbe wengine pia wa amani. Ninapenda amani. Namshukuru Mungu kwa kuwa nilizaliwa kwenye nchi ya amani. Na maombi yangu mara zote ni kuliombea taifa letu amani, lizidi kuexcel kwenye amani, kiwe ni kisiwa cha amani kweli. Lakini hii amani inaweza ikaondoshwa wakati wowote, kwa sababu mahali popote penye amani ndipo alipo Mungu. Maana neno la Mungu linasema kwamba uweponi mwa Bwana kuna amani, furaha na upendo. Maana yake mahali popote palipokuwa pana amani, furaha na upendo, actually au moja kwa moja ni kwamba lazima uwepo wa Mungu utakuwepo mahali hapo. Sasa tunapokuwa tunaona kuna kila ishara ya kuondoshwa kwa amani, maana yake ni kwamba uwepo wa Mungu unakaribia kutuacha. Maana yake shetani anakaribia kuingia kwenye mioyo ya watu, kudanganya watu, kufanya ndivyo sivyo. Lakini hayo matendo atakayokuwa akiyafanya ambayo hayastahili mbele za watu ndiyo yatakayozaa uchungu kwenye mioyo ya watu, na hao watu itafika wakati watashindwa kuyavumilia. Ndipo hapo civil wars, civil conflicts, civil riots zitakapoanza. Lakini Bwana aepushie mbali. Hata hiyo ujumbe unaousikia sasa hivi unavyosikiliza kipindi hiki hapa, hata hiyo melodies unazozisikia, hizo sauti za maombi unazozisikia, kama vile niseme zinazolia nyuma ya sauti yangu mimi hapa hivi sasa hivi, huo mziki unaosikia nyuma, hayo ni maombi yangu mimi niliyokuwa nikiliombea taifa la Tanzania. Ni zaidi ya miaka 2 sasa hivi. Maanake nimeongea haya yote nikujulisha wewe kusema kwamba mimi ni mjumbe namba moja wa amani. Napenda amani, kuliombea taifa letu amani. Hiyo iko YouTube, unaweza ukaenda ukaitafuta Godfrey Sanzu. Ni maombi yangu kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Ni maombi yangu niliyokuwa nikiliombea taifa la Tanzania kama vile ambavyo ninaendelea kuliombea hata hivi sasa. Ujumbe wangu kwako, tuendelee kuombea amani ya nchi yetu. Nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani, kwa sababu shetani anaitafuta amani ya taifa hili. Jambo la amani kuombea sio jambo la siku moja, ni kitu la kitendo cha kila siku. Kwa sababu sasa hivi tunaweza tukawa tunatembea kwa uhuru, tunafanya biashara kwa uhuru, lakini kuna wakati inafika ambapo shetani anaitamani amani ya taifa letu kiasi kwamba mtu hata kutembea njiani utakuwa unaogopa. Mtu hata kufanya biashara utakuwa hufanyi biashara kwa uhuru. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Na kusii wewe mwana wa Mungu unayepata neema, uliyepata neema kusikiliza ujumbe huu mahali popote, Mungu akujalie uelevu, Mungu akujalie hekima na busara. Lakini ikumbukwe ya kwamba Bwana Mungu hatofanya jambo lolote, Amos 3 mstari wa 7, bila kuwafunulia siri yake watumishi wake manabii. Maanake chochote kile kitakachokwenda kutokea, Bwana lazima aseme kwanza na watu. Lakini tunaweza tukaomba na tukabadilisha matokeo pia. Lakini kama tusipoomba itakuwa kama jinsi ilivyokuwa. Ndio maana nikaanza kwa kukuambia kusema kwamba Bwana Yesu wakati fulani alipokuwa anataka kwenda kuangamiza mji wa Sodoma, alikuwa anataka aende akauangamize yeye kama yeye kwanza, lakini moyoni mwake Mungu, kwa sababu huwa hawezi kufanya kitu chochote bila kuwafunulia watu, na sasa kile kitu ambacho kitagharimu maisha ya watu wengi lazima kuna watu wawaambie. Akaona ni kweli hili jambo nataka nilifanye, lakini ngoja nimfunulie Ibrahimu rafiki yangu, mtumishi wangu, mtoto wangu, ajue nini nataka kwenda kufanya. Na Ibrahimu akaanza kuintercede, and Abraham started to intercede for the people of Sodom and Gomorrah. Yani Ibrahimu akaanza kuwaombea rehema, kuwaombea watu wa Sodoma na Gomora kwamba Bwana labda asije akawaua. Akaanza kutoa idadi wakiwa kadhaa, je, bado utaendelea kuwaua? Mungu akasema sitawaua. Ibrahimu anashuka idadi, je, kama ukikuta kuna wenye haki kadhaa bado utawaangamiza? Yesu akasema sitawaangamiza. Je, kama wakiwa wachache zaidi? Bwana Yesu akasema sitawaangamiza. My point ni nini? Ya kwamba Bwana anapokuwa akikushirikisha jambo, unaweza ukaomba, na tukiomba tunaweza tukabadilisha matokeo, nchi yetu ikaendelea kuwa ni kisiwa cha amani. Lakini cha kuzingatia tu ni kwamba ijulikane, kama vile ambavyo sisi wenyewe tunajua ya kwamba nchi yetu kweli ni kisiwa cha amani, basi shetani adui, yule mwovu, yule ambaye anafarakanisha mataifa, yule ambaye anakosanisha mataifa, anaitamani sana amani ya nchi yetu, anaitamani sana amani ya taifa letu. Tumuombe Bwana, tunyenyekee mbele za Mungu, kwa sababu Mungu wetu anasema ya kwamba kama ikiwa watu wangu, neno la Mungu linasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiacha uovu wao na kutafuta uso wangu, wakijinyenyekesha mbele zangu, Bwana, mimi Bwana nitaiponya nchi yao, nitawasamehe dhambi yao. Maana yake kama sisi tukianza kwa kujinyenyekesha mbele za Mungu, kutafuta uso wa Mungu, kunyenyekea mbele zake, kwanza Mungu anaahidi ataponya nchi yetu, lakini kitu cha pili, na sisi wenyewe pia atatusamehe dhambi zetu na uovu wetu. Lakini yote inaanza katika kunyenyekea, yote inaanza katika sisi kutafuta uso wa Mungu, yote inaanza katika sisi kuyajua mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Mungu ili afanye jambo katika nchi, afanye jambo katika familia, afanye jambo sehemu yoyote pale ambapo mpo katika organization, kikundi fulani, lazima kuna mtu atamfunulia jambo lake. Tunakuwaga ni wepesi sana wa kupuuzia, lakini kuna mtu amefunuliwa. Inaweza ikawa si lazima kila mtu asimame na aje aseme, lakini kuna mtu Mungu anakuwa na feel too comfortable kuongea naye juu ya hilo swala. Kama ilivyo hivi leo, watumishi wa Mungu wanaongea, watumishi wa Mungu wanawasihi watu wote tuombe. Basi tuliombee taifa letu, tuiombee nchi yetu. Na Bwana Mungu akubariki utakapokuwa ukifanya hivyo, maana huo ndio uzalendo namba moja, na hiyo ndio mapenzi, na hiyo ndio nia ya Bwana, na hayo ndio mapenzi ya Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninakuombea rehema na wewe mtazamaji, na ninajiombea rehema na mimi mwenyewe pia, na nyumba yangu na familia yangu. Na wewe pia Bwana akutunze, akutunze katika pendo lake, katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati niliokuwa pamoja naye, niliokuwa pamoja nao mimi na wewe mahali hapa. Naamini Bwana kuna kitu atakuwa amesema na wewe, kuna kitu atakuwa amezungumza na wewe, katika jina lake takatifu. Nikiomba haya yote nikiamini na kushukuru mbele ya Bwana Mungu wetu. Kama Bwana Mungu aishivyo, basi nchi yetu itakuwa katika mikono salama.